Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa Bwana wetu Yesu Kristo 2025. Kipindi hewani ni Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku, kuletea tafakari ya uchumi kila siku kwa siku zote za mwaka huu wa 2025. Siku mbili tatu nyuma nimeanza kukusemesha kwa habari ya kwamba Mungu amekusudia uwe tajiri, uwe na mafanikio ya kiuchumi kwa ushahidi mwingi wa maandiko, tukiongozwa na ile Kumbukumbu sura ya 15 mstari wa 4, hakutakuwa na maskini kabisa kwenu. Na nilikwambia siku moja hapa katikati ya kwamba ule mstari wa 7 inasema akiweko maskini umsaidie. Mstari wa 11 inasema maana maskini hawatakoma kamwe milele, watakuwepo. Na nilikwambia, kwa hiyo Biblia inatufundisha japo kuna ahadi ya Mungu ya kwamba unatakiwa uwe tajiri, ni maamuzi yako ya kuifuata hiyo ahadi na kuishi hayo maisha ambayo Mungu amekuahidia ili uweze kuwa tajiri, uwe na mafanikio ya kiuchumi. Jana nilikupa mifano kadha ya watu kwenye Biblia ambao walikuwa ni matajiri. Akakwambia kama wameandikwa, wameandikwa ili tujifunze na sisi tujue, nasi tutafute kuishi maisha sawasawa na yao. Nilikupa mfano wa Ayubu. Biblia inasema alikuwa ni mtu mkuu kuliko watu wote wa mashariki kule alikokuwa anaishi, na mwanzo wake unaona akiwa ni tajiri, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, sura ya 42 kitabu kinavyoisha, Mungu anamrejeshea maradufu, mara mbili ya vile alivyokuwa navyo mwanzoni. Kwa hiyo anakuwa ni mkuu sana. Kama utajiri ungekuwa ni mbaya kwa Mungu, asingemrejeshea Ayubu vile alivyopoteza. Nikupa mfano wa Ibrahim au Abraham, sura ya 13 ya Mwanzo mstari wa 2. Yeye ni baba yetu wa imani, na Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana kwa ng'ombe, kwa mali, kwa mifugo, alikuwa ni tajiri sana. Naye tunatazamia kumuona na tunatajwa kwa agano la kwake. Kwa hiyo Mungu asingetoa ruhusu au asingeacha mtu ambaye amebeba kitu ambacho sio cha kwake, cha kusudi lake, tumtaje kwenye agano ambalo tunategemea kulirithi. Lakini nilikupa mfano mwingine watatu, Yusufu wa Arimathaya. Huyu tumemzungumzia mara kadha. Biblia inasema alikuwa ni tajiri, naye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, mtu wa baraza, akiutazamia ufalme wa Mungu, akaomba mwili wa Yesu auzike sawasawa na utabiri wa Isaya ile sura 53 mstari wa 9 kwamba mwili wa Yesu utazikwa pamoja na matajiri. Ni muhimu kiasi hicho. Fikiri Yesu mwenyewe hakutaka kuzikwa na maskini. Ndio, hata kama hatupendi, lakini ndio kweli wa Biblia ulivyo. Ni muhimu kiasi hicho. Na nitaendelea kukuonyesha taratibu kadri ambavyo tunaendelea. Leo nataka nikupe mfano wa mtu mwingine ambaye Biblia inamtaja kuwa ni tajiri kwenye Biblia na ametajwa waziwazi. Kwa nini sifa zao zimetajwa wazi? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa sana kwa mafundisho, ili mimi na wewe tujifunze. Sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtu anaitwa Simoni mtengeneza ngozi. Sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inazungumza namna hii. Nitasoma tu ile sura nzima, unaweza ukaisoma, lakini kwa sababu ya muda nilionao siwezi kuisoma sura yote, nitaisoma kwa kurukaruka. Mstari ule wa 5, Biblia inasema, sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi. Kwa hiyo hapa kuna Simoni Petro na kuna Simoni mtengenezaji wa ngozi. Simoni Petro, mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo, alikuwa amefika kwenye nyumba ya huyo mtu huko Yafa ambaye anaitwa naye Simon, lakini mtengenezaji wa ngozi. Angalia, hakufikia kwa mtu maskini, alifikia kwa mtu tajiri. Tajiri mtengeneza ngozi ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia kupasayo kutenda. Mstari huo ni wa 6. Mstari wa 9, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini. Nataka uchukue ya maneno darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Saa 6 ya mchana. Mstari ule nafikiri wa 20, mstari ule wa 20 unasema basi ondoka. Mungu anampa maelekezo Petro, anamwambia basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Nataka uone hili neno, basi ondoka, ushuke, ufuatane nao. Kumbuka ule mstari wa Wa 9, siku ya pili walikuwa wakisafiri, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Kwa hiyo Petro, Simon mtume alipanda darini kwenye nyumba ya Petro ya Simon mtengeneza ngozi kwenda kuomba. Na hawa wajumbe wanapofika, Mungu anapomwagiza Simon akaonana nao, anamwambia ushuke uende waone, ushuke uende waone. Mstari wa 32, basi tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simon aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simon mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe, naye akija atasema naye. Nataka nikuonyeshe nini? Nataka nikuonyeshe ya kwamba huyu Simon mtengenezaji wa ngozi alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri. Na kama Mungu angekuwa anachukia utajiri, asingemtuma mtume wake Petro au kumwacha afike kwenye nyumba ya mtu ambaye Mungu anamchukia. Jambo la kwanza la msingi, ile kwamba Mungu aliruhusu Simon Petro afikie kwa Simon mtengenezaji wa ngozi ni kwamba Mungu hachukii utajiri. Utaniuliza, umejuaje huyu bwana alikuwa ni tajiri? Angalia sifa ambazo nimekusomea kwenye hii mistari ambayo nilikusomea. Sifa ya kwanza, anatambulishwa kama mtengenezaji wa ngozi. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mfanyabiashara wa ngozi. Maana yake alikuwa hatengenezi ngozi tu akalia au azitunze. Alikuwa anatengeneza ngozi ili auze. Kwa hiyo alikuwa ni maarufu kwa uuzaji wa ngozi. Alikuwa ni mfanya biashara. Wale wanaokufundisha kwamba Mungu anachukia wafanyabiashara, huo ni uongo mwingine wa Biblia. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara maarufu wa ngozi kule Yafa, na Petro Simoni alifikia kwake. Angalia sifa ya pili, alikuwa na nyumba. Alikuwa na nyumba. Mtu mwenye nyumba kwa kuanzia sio maskini, hakuwa amepanga, kwa sababu Petro alikuwa ni mgeni kwenye nyumba ya huyu Simon mtengenezaji ngozi. Alikuwa ana nyumba. Kama alikuwa na nyumba, hali yake ya kiuchumi haikuwa mbaya. Hiyo ni sifa ya pili. Angalia sifa ya tatu, hakuwa tu na nyumba. Ule mstari ambao tumesoma nafikiri wa 6, anasema ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simon mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Pwani ni beach, kama tungetumia neno la saizi ambalo limezoeleka, ufukweni. Nyumba yake iko ufukweni, atakwambia ya kupasayo. Na anarudia tena nafikiri mstari wa 32, nyumba ya Simon Petro mtengeneza ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Kwa hiyo alikuwa ni mfanya biashara wa ngozi, alikuwa na nyumba. Hii nyumba yake, sifa yake nyingine ilikuwa ni pwani, karibu na pwani, karibu na ufukweni, beach. Tafutie watu ambao wana nyumba zilizoko karibu na pwani ambao ni maskini, tunaweza kusema hawapo. Huyu alikuwa ni tajiri. Kama aliweza kununua kiwanja na akajenga nyumba beach karibu na pwani, ni wazi ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana mafanikio ya kiuchumi. Angalia jambo jingine, nyumba yake haikuwa ya kawaida. Nyumba yake haikuwa ya kawaida. Ule mstari wa 9 nimekusomea, Petro alipotaka kwenda kuomba, alifanyaje? Alikwenda akapanda juu darini kuomba. Darini kwenda kuomba. Na mstari wa 20 anapopewa maelekezo wale ndugu wamefika, anaambiwa ushuke uende ukawaone, ushuke uende ukaondoka, ushuke ufuatane nao. Kwa hiyo alipanda darini kuomba, aliambiwa ashuke afuatane na wale watu. Inatuambia ya kwamba hii nyumba ilikuwa ya ghorofa, haikuwa nyumba ya chini ya kawaida. Hawezi kwenda kuombea darini kama ambavyo imesema labda huko kwenye ceiling. Hii nyumba ilikuwa ya ghorofa. Kwa hiyo yeye alipanda kwenda kuomba ghorofani juu, na walipokuja watu waliambiwa ashuke ambatane nao. Huyu ni Simon mtengeneza ngozi. Alikuwa ni tajiri. Mungu anataka uwe tajiri. Mungu anataka uwe na mafanikio. Mungu anaamini watu ambao ni matajiri kutunza kusudi lake kama Yusufu Arimathaya. Na sasa huyu Simon mtengenezaji ngozi alikuwa anafanya biashara ya ngozi, alikuwa na nyumba. Nyumba yake ilikuwa iko pwani, iko beach, ufukweni. Hii nyumba ilikuwa ni ya ghorofa, na Simon Petro alifikia kwake, akamkaribisha, akamtunza, na angalia, akawa anampa chakula, kwa sababu tunaona yale maono, muda njaa ilimuuma akataka kula, lakini alikuwa anahudumiwa na huyu Simon mtengenezaji wa ngozi. Upokee hii baraka Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kuwa na mafanikio. Kama unataka kuwa mfanyabiashara, hiyo neema ya kufanya biashara kama Simon mtengeneza ngozi iwe juu yako na ikujilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unataka kuwa na nyumba na ni maombi yako mwaka huu Mungu akufanikishe, na achia upako na hiyo baraka juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe na nyumba, uwe na kiwanja na uwe na nyumba eneo ambalo unalihitaji. Unahitaji address, unahitaji anwani, Mungu akupatie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema ya kuwakaribisha watumishi wa Mungu na kuwahudumia, kwa sababu utakuwa na utoshelevu wa mali mwaka huu wa 2025, na iwe kwako hivyo katika jina na damu ya Yesu Kristo. Sema imekuwa. Tuonane kesho kwenye tafakari nyingine ya kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mungu akubariki sana.